Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena siku njema ya leo samedi le 4 avril 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za siku ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari zetu ambazo tumewaletea leo tutawapeleka kwenye uwanja wa vita, tuwape habari mbichi kutoka kwenye ligne de front depuis asubuhi ya leo mpaka mchana wa leo. Habari ambazo tumewaletea katika maeneo ya Minembwe wakati vita vinaendelea, waasi wa AFC M23 siku ya leo avio ilikuja kuwapa renfort katika Minembwe centre, me kwa bahati mbaya ile avio ikalunguzwa na jeshi la Kongo, na kule kabisa mambo tena yakaharibika, moto ukawaka kati ya pande mbili. Tutawaambia kuhusu presida wa Rwanda Paul Kagame ambaye alitangaza kwamba kiukweli wanajeshi wake wako nchini Kongo kwa ajili ya kusekirize mipaka yake na Kongo mu 20 km. Shakwambia polepole ukweli utapatikanaka wakati kabisa muda uko naendelea. Habari zingine ambazo tumewaletea, AFC M23 kupitia porte-parole wao Lawrence Kanyuka alisema kwamba vita ambavyo AFC M23 inataka kuviendesha siku hizi viko tofauti na vita ambavyo walikuwa wakivipigana, kwa sababu wanapenda wa avance moja kwa moja mpaka Kinshasa na Bunia kote, ambapo wanapenda wasikilize wakaaji kutokana na kuluna kule mvile ya Kinshasa na ADF kule Bunia. Unasikia deja aliyoyatangaza, tutayaongelea. Tutaambia kuhusu porte-parole wa FARDC Patrick Muyaya ambaye aliambia watu wote, alitoa wito kwa watu wote kule Kinshasa siku ya leo kwenda kwa aeroport ya Ndjili kupokea ile ekipe ya Leopard ambayo ilikuwa qualifiée. Sema kwamba ifo wanawakaribisha kwa furaha sana. Tumewaletea habari mingi, tutawaambia kuhusu yule nani Norbert Basengezi ambaye alichaguliwa kuwa deuxième vice président du Sénat. Habari ambazo tumewaletea ni mingi kabisa. Mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa naendelea kuzipata habari zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment na kuzilike habari hizi pia na muzisambaze ziwafikie wengi. Ndugu zangu, muzipartage hizi habari. Kile ni kitu ambacho tuko naomba kukifanya, muzisambaze ziwafikie wengi. Pale ni kutuencourager, kutuonesha kwamba muko na zifuata habari zetu, na mkuwe na commenter pia na kulike, na msisahau kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ambapo taarifa zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Kujiunga nasi ni kugusa kwenye linki ambayo iko pale mu description, kisha gusa hapo kwenye titre utapata linki hiyo, uguse kwenye linki hiyo ujiunge. Bila shaka habari zetu zote mbichi utakuwa ukizipata tano kwa tano. Habari zetu mbichi za leo tutawapeleka katika maeneo ya Minembwe. Ndugu zangu, Minembwe mchana wa leo kuko mapigano. Kuko mapigano ambayo ilianza wakati kuna avio ambayo ilifika Minembwe na inaleta renfort kwa wanajeshi wa AFC M23 kabla ya kutoa kuile aerodrome ya Minembwe ikashambuliwa na jeshi la Kongo, ile avio yote ikalunguzwa. Bilikuwa aye. Ilikuwa asubuhi ya leo mapema. Kabla ya kuambia kuhusu renfort, acha niwaambie kuhusu hali kabisa jinsi iko katika maeneo ya Minembwe siku hizi. Mnajua wazalendo na FARDC mu siku chache ambazo zimeisha waliwezaka kuavancer, wakaendelea kabisa kukaribia mwingine wa Minembwe ambapo walikamataka tena maeneo ine hivi, maposition ya AFC M23 ine katika siku chache ambazo zimeisha. Nadhani waliokuwa wakiendelea kuzifuata habari zetu wanakumbuka siku hiyo ni juzi yake ambapo wazalendo waliwezaka kukamata hizo eneo ine zote, position ine zinazopatikana pembezoni mwa Minembwe, ikawa inawapa avantage ya kuendelea kuentourer Minembwe ama kuzunguka Minembwe.
Niliwaambia kwamba stratégie ambayo naona FARDC kona utiliser kule ni ya kuzunguka mwingine wa Minembwe polepole jusqu'à ce que waasi wa Twirwaneho na M23 na Ngumino wote Red Tabara wataondokaka mu Minembwe bila kupigana, paske watakutanaka déjà waishaka kuwa entouré na hawana ingine solution sauf kuondoka mu Minembwe. Ile stratégie inaendelea wanajeshi wa Wazalendo na FARDC wakikamata maposition tofauti ya AFC M23 Twirwaneho yanayopatikana pembezoni mwa Minembwe. Kutokana na hayo sasa, AFC M23 nayo inaendeleaka kupigana sana kule wakiwa na Twirwaneho na Ngumino Red Tabara, wanapiganaka sana kule wakidefendre Minembwe kwa sababu wanajua kwamba nao kupoteza Minembwe katika maeneo hayo ya Fizi hakuna kwengine kwenye watasimamia sauf kurudia nyuma wa maeneo ya plaine ya Ruzizi, njo kwenye wanaweza wakarudia, kwa sababu njo kwenye zingine nguvu ziko kuanzia maeneo ya Lemera kurudia Fizi, hakuna kwenye wanaweza wakaikala, kwa sababu kwingine kote hawana defense kubwa, hawana nyingine base militaire kubwa kama inayokuwa katika maeneo ya Minembwe. Ndiyo maana nao wanapiganaka sana ili wasipoteze eneo ya Minembwe kwa sababu iko base militaire kubwa yao. Sasa ili kuendelea nao kupigana na FARDC wakidefendre Minembwe, renfort mnajua zinafikaka kuko avio sasa ya kijeshi. Avio ya kijeshi ilifika katika eneo ya Minembwe asubuhi ya leo mapema, ilikuwa saa 12 ndipo avio ilifika Minembwe. Wakati ilikuja ni avio ambayo ilikuwa ndani wanajeshi wengi wa AFC M23, na selon information kutoka kule wanasema kwamba ni avio ambayo ilikuwa inatoka Rwanda ikirenforce katika Minembwe. Wakati ilifika mwanga ya Minembwe, kabla ya kutoa kwa ile aerodrome ya Minembwe, nani drone za FARDC ndipo zilishambulia ile avio na kuilunguza papo hapo, ikageuzwa majivu. Wakati ile avio ililunguzwa ilianguka chini, ilianguka chini. Video tutaipata tu mpaka kwa sasa hatujapata ile video me nadhani kwamba katika saa za jioni ya leo tutakuwa na tuishapata video kabisa kuhusu hayo, tutakuja kuwaonesha jinsi mambo yalikuwa. Ile avio wakati ilishambuliwa papo hapo ilianguka chini na wote waliokuwa ndani ni wale wanajeshi, ni vifaa ambavyo vilikuwa vimekuja vyote vikalungula wakati ililunguzwa. Na wakati FARDC iliona kwamba kuko déjà mpango wa kurenforcer pale Minembwe, wanajeshi wa Twirwaneho na Ngumino wenyewe wako pale na AFC M23 wapate nguvu, ndipo tena wakalancer offensive papo hapo ili kuanza tena kubabaikisha wanajeshi wa Twirwaneho, Ngumino, Red Tabara pale Minembwe ambao walikuwa wakitarajia nguvu. Donc après FARDC kuona kwamba walikuwa wameomba msaada kwanza, kwa wameomba renfort ya vifaa na wanajeshi, walijua que déjà leo hii nguvu hawana azo. Après kuona hayo sasa, kuanalizia, wakaona kwamba na renfort ambayo ilikuwa wamefika wameishambulia wale wanajeshi na vifaa ambao walikuwa wamekuja mwile avio wamelunguza vyote, walijua kwamba déjà pale kufro mu Minembwe wale wanajeshi wa Twirwaneho, Ngumino na Red Tabara na AFC M23 hawana nguvu déjà, kwa sababu walikuwa wameita renfort papo hapo, tena wakawasha moto. Mchana wa leo mambo ni kivumbi na jasho kule mu Minembwe. FARDC na wazalendo wako maoffensive wakipigana na waasi wa AFC M23, Ngumino, Red Tabara na washirika wao wote katika mwingine wa Minembwe. Mapigano yanaendelea kati ya pande mbili. Matokeo tutakuja kuyafahamu wakati vita vitaisha, yani tutakuja kujua mengi kuhusu mapigano hayo wakati vita vitakapoisha, muda huu ambapo tuko naongea. Donc hizi saa za mchana wa leo mapigano yanaendelea kati ya pande mbili, FARDC njo wenye wako ma offensive après kuona kwamba AFC M23 hawana nguvu, walikuwa wametoa wito wapewe nani renfort, mais renfort zao zishalunguzwa na déjà wakalancer offensive ili kuona kwamba Minembwe wanaweza akairécupérer wakati hawana nguvu. Tunaendelea na habari zetu, ile ndio situation yenye iko maeneo ya Minembwe, vita kabisa ni moto kulinjanja. Porte-parole wa AFC M23 kupitia akaunti yake ya X, yule mnamjua ni Lawrence Kanyuka, alisema kwamba vita ambavyo AFC M23 inataka kuvipigana siku hizi viko tofauti na vita ambavyo walikuwa wakiviendesha. Alisema kwamba leo hii kabisa mpango ambao wako nao ni kufika Kinshasa ili kuprotéger wakaji wa Kinshasa contre Kuluna, na wakasema kwamba vile vile na Bunia kule Mwituri watafika kule ili kuprotéger population contre massacre ya ADF. Alisema hayo wakati alikuwa ametangaza mbele ya hayo kidogo ya kwamba AFC M23 siku hizi ya kabisa nao watapigana vita. Alikuwa amesema kwamba siku za tolerance zimeisha wakati FARDC iko na washambulia maeneo yao mchana na usiku ikitumikisha madrone. Akasema kwamba leo AFC M23 iko déterminé encore prêt kwa ajili ya kufanya vita na kuavancer ili kurudisha nyuma FARDC ikamate pale kwenye FARDC inatumikishaka na iko na pashambulia. Hizi ni information ambazo kama mnavyojua AFC M23 upendaka kuyatangaza kila wakati, wanapenda fike Kinshasa, wanapenda fanye hivi, mais hatuwezi kuambia hayo, hata kama inakuwaka mambo yenyewe wanatangazaka sana, hatuwezi kosa kuambia hayo ili wakati wowote mambo yanaweza akageuka, mjue kwamba tushaka waambie, tushaka wa alerte kuhusu hayo. AFC M23 ilisema ya kwamba kabisa inapenda ifike Kinshasa. Hii vita ambayo watapigana leo iko tofauti na yenyewe walikuwa wakiendesha, kwa sababu wanapenda waende mpaka Kinshasa, Bunia na kwingineko, ambapo walisema kwamba kuhusu Kinshasa na Bunia wanapenda waprotéger population kuhusu massacre contre massacre za ADF na massacre zenye zinafanywa na kuluna kwa wakaaji wa Kinshasa. Ndugu zangu, hayo ndiyo mambo yenye Lawrence Kanyuka, porte-parole wa AFC M23, alitangaza siku ya jana kupitia account yake. Tuendelee na taarifa zetu, habari zetu mbichi, tuambie kuhusu Presida wa Rwanda Paul Kagame ambaye alitangaza kwamba wanajeshi wake wako nchini Kongo kabisa kwa ajili ya kusécuriser mipaka yake na Kongo, na akasema kwamba wanacontrôler 20 km kutoka kwenye mipaka. Ni kwa mara ya kwanza ambapo wanaaffirmer kuwa kuna kwenye wanajeshi wa Rwanda wako katika maeneo ya Kongo. Alisema kwamba wanajeshi wa Rwanda ni katika interview ya siku ya jana kwenye ile television Jeune Afrique. Nadhani kwamba tulikuwa tumewambia kuhusu aliyotangaza mengi kabisa alikuwa akiyasema, walikuwa wakia partager nyuma, ndio maana haya nayo tuliyapata nyuma. Kagame alisema kwamba wanajeshi wa Rwanda katika nchini Kongo wako hapo kwa ajili ya kudefendre mipaka yake na Kongo. Akasema kwamba wako mu 20 km tu, na kitu kingine ambacho kiko pale wanainstaller ma mesures défensives katika maeneo yenyewe wako ndani nchini Kongo. Hapa nishakawaambia kwamba polepole ukweli utajulikana. Wakiwa wakisema kwamba kuko ma mesures défensives, vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo haviwahusu. Leo wanasema kwamba wanajeshi wao wako mu 20 km nchini Kongo na waishaka installer mesures défensives pale ili kusécuriser mipaka yake. Déjà waisha confirmer kwamba wako katika nchi ya Kongo, hata kama kusema kwamba wanaendesha vita, mais déjà kukua kusema kwamba wako nchini Kongo ile déjà inatosha, ile déjà inatosha. Hata aseme wako mu 20 km plutôt, hata aseme ya kwamba wako mu 2 km mais wakiwa na wako nchini Kongo, ile inatosha. Mais alisema kwamba yeye wako mu 20 km kwa ajili ya kudefendre mipaka yake, na pale njo kwenye wana installer ma mesures défensives, na hapo sasa Kinshasa inaweza ikaanzia pale ikionyesha ulimwengu kile ambacho alikitangaza kuhusu wanajeshi wake kuwa nchini Kongo. Kitu kingine ambacho alikisema, walimuuliza kuhusu AFC M23 kuwa ina contrôler mipaka yote ambayo Rwanda inapakana na nchi ya Kongo. Wakamuuliza sasa pale nchi yake iko sécurisée kutokana na jinsi rébellion AFC M23 ina contrôler mipaka yenyewe Rwanda inapakana na nchi ya Kongo. Bila shaka alisema kwamba ndio, akasema kwamba wako na amani na mipaka yao iko bien sécurisée kutokana na jinsi AFC M23 ndio yenyewe ina contrôler. Akaaffirmer kwamba ili kuweza kucontrôler mipaka yao na Kongo wako na wako na kusaidiana kwa karibu na AFC M23. Nadhani ya kwamba pale kabisa réalité nanyi mko naisikia polepole na mengine yatakuwa yakijulikana. Tukiendelea na habari zingine tofauti kutoka kwenye ligne de front, katika maeneo ya Kalehe hali ni ya utulivu siku ya leo. Depuis asubuhi ya leo kuna mapigano kabisa, baada ya siku nne mfululizo za mapigano Mukalehe na wazalendo kuweza kuavancer kukamata maeneo tofauti ukiwemo kudepo Point Zero na maeneo mengine. Leo kabisa hakuna mapigano, hali ni ya utulivu. Vile vile na Mumasisi hakuna mapigano, Walikale nako hakuna mapigano, donc hali iko ya utulivu katika maeneo ya vita mu territoire tofauti. Habari zingine ambazo tumewaletea ni kuhusu Norbert Basengezi ambaye alichaguliwa kuwa deuxième vice president wa Sena. Norbert Basengezi Katintima, yeye ndiye ambaye alikuwa ameomba kukuwa kabisa vice president wa Seni, na baada ya hayo leo kabisa alichaguliwa kuwa deuxième vice president wa Sena, na yeye ndio mwenye alikuwaka gouverneur wa province wa Sud Kivu na pia alikuwaka député national. Ile kabisa ni message nzuri kwa watu kutoka Sud Kivu kuwa yule ambaye alikuwaka député wa Sud Kivu, alikuwaka député national, pia alikuwaka gouverneur wa province ya Sud Kivu. Leo kama amefika Msena, mambo mengi kabisa ya Sud Kivu anaweza kuwa akiyafuatilia kwa karibu akiwa na cheo kizuri ama akiwa na place nzuri mu gouvernement ya Congo. Ni taarifa nzuri kwa watu wa Sud Kivu. Tuendelee na habari zetu. Leo hapana, haiko leo, pardon, dimanche na 8h ndipo équipe ya Leopard ya Congo itakuja kurudia katika nchi ya Congo baada ya siku chache, na wangali kule monani mu Etats-Unis d'Amerique kwenye walikuwaka mumatch, mnakumbuka kabisa walikuwaka mumatch na Jamaike, ile match ambayo waliweza kukua qualifié wakaingia munani mu Coupe du Monde baada ya miaka 50 na hawajaingia tena munani mu Coupe du Monde. Kutokana na ushindi huo sasa, porte-parole wa gouvernement Patrick Muyaya anatoa wito kwa wakongomani wote wanaokuwa Kinshasa na wengine wote ambao wanaweza kukua kabisa na ile wakati kwenda kupokea équipe ya Leopard kwenye aéroport ya Ndjili kwenye watafikia ili kuwakaribisha, wakiwaonyesha kwamba kabisa wanawafurahia kwa ushindi ambao waliupata Wakinwa na wengine wote ambao wako Kinshasa na wengine wote ambao wanaweza wakapata ile wakati wote kabisa, wanahitajika pale kwa aéroport ya Ndjili ili kukaribisha équipe ya Leopard ambayo iliwafurahisha wakongomani wote kwa kukuwa qualifié mu Coupe du Monde ya hii année kabisa kabisa. Ile inahitajika ili kuweza kuonyesha équipe ya kwamba wako, ili kuonyesha équipe ya kwamba kabisa tuko fier nayo équipe ya Congo kwa ushindi iliyoipata inapaswa kukaribisha vizuri. Sasa wanakaribishwa wote wote watu ambao wako na ile wakati ili kufika kwa aéroport ya Ndjili kwa ajili ya kuwapokea wale wanani wachezaji wa mpira wa Leopard, pardon, ile iko ile de vitesse ambao watakuja kesho saa 2. Merci beaucoup, hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea siku ya leo. Washukuru sana, kama kawaida tupatane ndani ya habari zetu mbichi zifuatazo. Tunawashukuru sana na tunaendelea kuwaomba kusubscribe na kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi, yani kuzipartager ili ziwafikie wengi, na muendelee kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ambapo taarifa zetu mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Mkifanya hayo kabisa kila wakati habari mtakuwa mkizipata na kufahamu yanayojiri mashariki mwa nchi ya Kongo. Merci beaucoup.